Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya mfungo yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, ikiwa ni wiki nzuri ambayo Bwana ametupa ya mfungo, na leo ni siku nyingine Bwana ameifanya nasi tunaifurahia na kuishangilia. Ni siku ya tatu ya mfungo wetu, ikiwa ni Jumatano siku ya leo. Na leo tunaenda kuchukua prayer point yetu tunayoenda kusimama nayo katika Biblia kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana siku ya leo. Tunasoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2, na nitaanza kusoma mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Biblia inasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Tunaona watu wa mji ule walimwendea nabii, wakamwendea mtumishi wa Mungu, wakayapeleka mashtaka katika ulimwengu wa roho juu ya kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili. Hii ni siri kubwa sana ambayo ilifunuliwa kwa wale watu wa mji ule. Walijua ya kwamba nafasi ya mtumishi wa Mungu katika maisha yao, kwamba ni mwakilishi wa Mungu, ni wakili wa siri za ufalme. Hawakukaa kimya walipomuona Elisha, wakamwambia tunataka tuje tutoe mashtaka yetu. Na wakatoa mashtaka yao kueleza mahali panavyoonekana katika sura ya nchi. Anaeleza kwamba mahali hapa ni pazuri mno katika sura ya nchi. Anasema kama we Bwana wetu uonavyo, ndivyo ilivyo mahali hapa ni pazuri sana, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Wanaeleza ya kwamba mahali walipo ni pazuri, lakini kuna hali ya kuwa na uharibifu katikati yake. Ni kama vile ambavyo wewe unaweza ukaenda kusema ya kwamba kazi niliyo nayo ni nzuri sana, kama Bwana wangu uonavyo, kama we mtumishi wa Bwana Pastor Myamba uonavyo ya kwamba mimi ninafanya kwenye taasisi kubwa sana, ninafanya kwenye shirika kubwa sana, lakini ndani yangu hakuna kinachoendelea. Ninafanya kazi kwenye taasisi na shirika kubwa, lakini nimezungukwa na madeni. Mwingine anaweza akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, wewe unaona kama vile uonavyo ninakaa kwenye ndoa, ni ukweli nimeolewa, lakini mume wangu harudi nyumbani. Unaweza ukasema nimekaa katika uchumba mzuri, lakini hata hakuna mwendelezo wa ndoa. Mwingine anaweza kusema ninafanya biashara nzuri, e Bwana wangu uonavyo, ina jina zuri. Labda unafanya biashara ya uchimbaji madini. Mtu akisikia mchimba madini anaona kama ni mtu mwenye pesa nyingi, anaona labda mfanya biashara, wala labda unaenda kufanya biashara, unachukua vitu China unakuja unavileta. Watu wakisikia unaenda China wanajua huyu basi amefanikiwa. Majina ya biashara ni mazuri, anauza duka la jumla, jina ni zuri, lakini ndani yake hakuna pesa. Sasa unaenda mbele za Bwana na kumwambia ya kwamba Mungu, nchi hii ni nzuri sana na mahali hapa ni pazuri sana kama Bwana wangu uonavyo, lakini sasa tatizo ni nchi inazaa mapooza na maji yake hayafai. Sasa siku ya leo tunaenda mbele za Bwana. Mimi sijajua wewe utaenda kwa staili gani, lakini nataka twende mbele za Mungu tukaiponye nchi inayozaa mapooza, tukayaponye maji yasiyofaa. Utajua ni kwa namna gani nchi inazaa mapooza ndani ya maisha yako. Utajua ni kwa namna gani maji hayafai.
Nataka twende mbele za Bwana tukamwambie. Kila mmoja na sauti yake ataipaza kutokana na hali anayoipitia. Kuna watu wana uharibifu kwenye maisha yao ya rohoni. Unakuta maisha yao ya rohoni yanazaa mapoza kabisa. Huyu mtu ni ukweli anaomba, ni ukweli anafunga, ni ukweli ameokoka, lakini hali ya maisha yake ni ya umapoza. Hali ya afya yake ni ya umapoza. Hali ya amani ya moyo wake ni ya umapoza. Ni ukweli kabisa ameokoka, ni ukweli anampenda Yesu, lakini kuna umapoza kwenye kona fulani. Ni kwamba anaishi maisha ya rohoni, lakini hakuna mafanikio ya wanaokaa katika roho. Ni umapoza huo. Mtu mmoja asikae kimya, mtu mmoja apaze sauti. Watu wa mji ule hawakukaa kimya, na kinachowaponza watu wengi ni kukaa kimya, ni kutoshughulika na vitu vya rohoni. Unajikuta mtu amekaa kimya tu, amekaa kimya, anasema neema ya Bwana itanifunika. Yaani kakaa kimya tu, anasubiria ipo siku Bwana atafanya. Kakaa kimya kabisa. Kumbe haitakiwi kukaa kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo namna ambayo unaweza ukaenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, nakataa. Nakataa ugonjwa huu, nakataa kisukari, nakataa kansa, nakataa HIV, nakataa homa za mara kwa mara, nakataa malaria, nakataa UTI. Kwa sababu gani? Mahali hapa ni mahali pazuri. E Bwana wangu, unavyo ni sawa kabisa, unaona, lakini bado kuna hali ya umapoza ule, ndo nakataa magonjwa. Kwa ipo neema, ipo nafasi ya kwenda kukataa katika ulimwengu wa roho. Unakataa katika ulimwengu wa roho, unasema hapana, ninakataa kwa jina la Yesu. Mtu mmoja nataka twende mbele za Bwana asubuhi ya leo. Nenda kataa kabisa kila kinachozaa mapoza ndani yako. Kataa katika ulimwengu wa roho. Shughulika na mahali pale kama watu wa mji ule walivyoshughulika na mahali ambapo walikuwa wakiishi. Unaweza ukachukua sadaka yako iliyo njema sana, ukasema hii sadaka ninaenda kuiachilia kwa ajili ya kuamuru mahali hapa. Unapataja hapatazaa mapoza. Unataja kama ni ndoa, kama ni mahusiano, kama ni afya, unasema haitazaa mapoza. Unapataja mahali pale. Ni nguvu ya Mungu hiyo inaenda kutembea na utamuona Bwana. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe, na twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, tunakataa, tunakataa. Tunaomba mahali hapa upaponye leo. Sasa tunapoenda kuomba siku ya leo, ni mfungo wetu mzuri kwa Bwana. Tunakataa kabisa hali ambazo tunazipitia na tutaruhusu nguvu ya Mungu kutembea. Tukatwende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya tatu ya mfungo wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia ndani ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya tatu ya kufunga kwetu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana tunakataa kabisa umapooza. Tunajua katika nchi yetu kuna mahali ambapo panaonekana kutozaa, lakini nchi ni nzuri, kazi zetu ni nzuri. Mungu aliye hai, tunaitwa majina mazuri. Mungu aliye hai, tunakaa kwenye familia nzuri. Jehova, tunafanya kazi mahali pazuri, biashara zetu ni nzuri, lakini kuna vitu havijakaa sawa. Roho Mtakatifu, yamkini ni afya haijakaa sawa. Jehova, yamkini ni uchumi, madeni yamezingira. Jehova, yamkini ni kitu fulani ambacho kimekaa vibaya kwa mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, tunaenda kinyume na umapoza, tunakataa umapoza kwa jina la Yesu, tunaharibu umapoza kwa jina la Yesu. Mahali ambapo pana maji machungu, mahali ambapo maji hayafai katika ulimwengu wa roho, tunakataa hali ya kutokufaa, tunaharibu hali ya kutokufaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakuja na mashtaka katika ulimwengu wa roho, tunayabeba mashtaka na kuyaleta katika kiti chako cha enzi asubuhi ya leo. Tunapoenda katika kuanza mfungo wetu siku ya leo, tunayabeba mashtaka kinyume na maisha yetu, tunabeba mashtaka kinyume na hali tunazozipitia, tunabeba mashtaka ya nguvu za giza yote yaliyoshikilia maisha yetu, tunayashikilia yale mashtaka na kuyaleta mbele za uso wako. Mahali hapa patakuwa patamu tena, maji yake yatakuwa mazuri tena, na ardhi haitazaa mapooza tena, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, kama Vile ambavyo Elisha alitangaza ya kwamba hakutakuwa na maji yatakayokuwa machungu tena, na katika jina la Yesu maneno yale yalikuwa sawa sawa na vile ambavyo Elisha alitamka. Nami nasema kwa jina la Yesu ninayaponya maji haya, hakutakuwa huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Ninayaponya maisha haya leo, hakutakuwa tena huko kufa wala kuzaa mapoza. Ninaponya maisha ya rohoni, ninaponya afya mtoto wako huyu tena leo, hakutakuwa na kufa wala kuzaa mapoza. Ninaponya biashara mtoto wako huyu leo, hakutakuwa na kufa wala kuzaa mapoza. Ninaponya biashara mtoto wako huyu, kazi ya mtoto wako huyu, mahali ameajiliwa, ninaponya mahali pale, hapatakuwa na kufa wala kuzaa mapoza. Ninaiponya ile ndoa ambao mume mzuri lakini makahaba wamembeba, ambaye mume ni mzuri lakini hajatulia ndani ya nyumba. Mungu liye hai, ninaiponya ile ndoa ambayo mke ni mzuri lakini kuna namna hajakaa sawa. Ninaiponya ile ndoa, hakutakuwa na uharibifu tena wala kuzaa mapoza kwenye ile ndoa. Katika jina la Yesu ninayaponya maisha ya rohoni. Hakutakuwa na kupoza wala hakutakuwa na kuzaa mapoza ndani yake, hakutakuwa na uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naita amani ambayo adui ameibeba, ninairejesha ile amani. Nchi yako haitakosa amani kwa jina la Yesu. Moyo wako hautapungukiwa amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema, asante kwa kibali. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na siku ya leo ni siku ya kwenda kupeleka mashtaka mbele za Bwana, na unaweza ukayaleta hayo mashtaka kupitia mimi mtumishi wake, kama wale watu walivyopeleka mashtaka kwa Elisha. Ni muunganiko mkubwa sana. Kuna watu wasiweze kuelewa tu kwamba upo muunganiko mkubwa kati ya mtu kwenda kutoa mashtaka yake kwa mtumishi wa Mungu na Mungu kuyapokea yale mashtaka. Upo muunganiko mkubwa sana. Na kinywa cha mtumishi wa Mungu, kinywa cha nabii wa Bwana kinapotamka neno lolote, ni mbingu zinasema juu ya maisha yako. Kinywa cha mtumishi wa Mungu kinavyotamka baraka, ni mbingu zinabariki. Kinywa cha mtumishi wa Mungu kinavyokutamkia mafanikio, ni mafanikio yanaachiliwa ndani yako. Kwa hiyo ni vyema kujua muunganiko na nguvu iliyojificha katikati ya neno linalotoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu. Nami nitaendelea kutamka. Unaweza ukashika sadaka yako njema kwa Bwana, ukaenda nayo mbele za Mungu, ukaiachilia hiyo sadaka njema sana kwa Bwana, alafu ukamwambia Mungu, kuna hali hii ukaitaja, haitakuwa tena kwangu. Alafu nami nitatamka. Utaisemea hiyo hali ambayo umeichukia kabisa kwenye maisha yako. Umeichukia, kuna hali umeichukia kabisa. Ni ukweli, unaona kabisa jina langu ni zuri, lakini maisha yangu yanazaa mapoza. Ni ukweli, unasema kabisa kwamba kazi yangu ni nzuri, lakini unaeleza ni nini ambacho kinazaa mapoza. Kwenye jambo jema ni nini kinachozaa mapoza. Halafu hiyo sadaka unapoiachilia, wakati naipokea nitaitamkia hiyo sadaka, na hakutakuwa na kuzaa mapoza tena kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki, na utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na mfungo mwema. Amen.